Dozen Selection.
Yeah.
Lakini pia mmekuwa na kawaida ya kwenda nchi za wenzetu kwenda kuperform, kwa maana ya mnakuwa na tour zenu au shows mnaenda kuperform.
Mm. Mm.
Though kuna maneno kwamba mna perform mchana na nini, lakini walishaweka sawa.
Mm.
Nataka nizungumzie kuhusiana na tour yako ya Canada.
Walishaweka sawa?
Watu walishaweka sawa. Ali Kiba alizungumza kwamba ni kawaida ya na wengine tunaona wana perform mchana.
Ah. Ah. Yeah. Mm.
Kwako wewe unatua Canada.
Mm.
Tumeona juzi kati Mbosso alikuwa na anatupiana maneno na promoter wa show Canada, na wewe una tour yako Canada.
Ndio. Ndio.
Kama sijakosea nimeona uko na Prince George. Ambaye sikumbuki kama mara ya kwanza ulikuwa unafanya na
Una detail wewe.
sikumbuki kama mara ya kwanza ulikuwa unafanya na yeye.
Anawazidi wanangu. Anamjua mpaka Prince George. Kwa mkidanganya tu.
Sikumbuki kama mara ya kwanza alikuwa ndio promoter unayefanya naye shows ukienda tour zako za kule. Naona kama ni mtu tofauti na yule wa mwanzo.
Mm.
Nataka kujua hizi tofauti za wasanii kwenda kuperform nje na promoters huwa zinatokea, pengine zimewahi kukutokea ila haukuja front kuzisema mbele kwenye mitandao ya kijamii, kwa maana imekuwa ni kawaida kwa promoters kulalamikia wasanii kwamba mnakuja huku hamtaki kuperform. Kama unakumbuka Zari ilimkuta Rayvanny, Gigy Money, kwako imewahi kukukuta pia, lakini pia huwa mnazicover vipi hizo issue?
I mean, speaking of that, mimi nachoweza kusema ni kwamba biashara yote haikosi changamoto. Ni changamoto za kibiashara na changamoto inapomkuta mtu kuna the way anavyo address tu. Mwingine ata address vizuri, mwingine atakosea kwenye ku address. Kwa hiyo ni changamoto tu za kibiashara ambazo sio sisi pekee yetu, hata wenzetu West Africa na mataifa hata ya Ulaya huko. Watu wasanii pia wanalalamika na mapromota wanalalamika kwa sababu muziki ni kiwanda kikubwa na ni muziki ni kitu ambacho kinatengeneza riziki. Kwa kwenye riziki, si unapajua bana, misunderstanding hazikosi. Yeah.
Okay. Una ukaribu mkubwa sana na Burna Boy na kipindi fulani ulisema kabisa kwamba tuna ngoma nyingine na Burna Boy, na sasa hivi Burna Boy tunazidi kumuona anazidi kwenda juu zaidi na zaidi. Una collab nyingi sana ambazo ziko ndani. Plan yako ni nini kwenye hiyo ngoma ya Burna Boy?
Siseme uongo. Burna Boy ni mtu wangu, lakini sio mtu wangu wa karibu sana sasa hivi. Kawa tajiri sana bana. Tulivyo kawa tajiri sana. So yes, tunafahamiana, we've been friends, tumesha share moments, tumesha record ngoma ambazo zimetoka, zingine ambazo hazijatoka. Lakini bwana, unajua hata mimi kuna marafiki zangu ambao cheza nao mpira Chitoholi huko. Kuna hatua fulani kwa nitakiwa siku nikae kwamba nimemiss mwanangu, acha nimvutie waya, si ndio? Kwa sasa nikakaa hapa nikasema kwamba unajua Burna Boy tunaongea kila siku. No, hapana. Nitakuwa nadanganya. Kwa sababu tumekuwa tunaongea kila siku, jamani, show zake za stadium zile, na mimi ningeenda nikasema sold out watu 30,000. Mngeposti watu media kwamba show ya Konde ni balaa UK, si ndio? So hatuzungumzi sana sana, lakini haibadilishi kwamba sio mtu ambaye namfahamu au sio rafiki yangu. Unajua success inakuja na vitu vingi na watu tunakuwa, na ukitaka bwana, jamaa bwana amefanikiwa, mimi anicheki, it's like you depend on somebody. Tumekutana wanamuziki, we are friends, tukikutana tutasalimiana, kukiwa na mpango wa kutoa hizo nyimbo, zisipotoka pia umeona, so
Maswali mawili ya mwisho, HARMONIZE. Last time Ali Kiba alipokuwa live alisema kuna mtu alimuuliza anaweza kufanya collab na wewe na akasema inawezekana. Mnaweza mkafanya collab. Hakuna mmoja kati yenu ambaye amewahi kuzungumza kwamba tuje na kitu fulani?
I mean, unajua sio kila kitu ambacho tunazungumza ni kuweka officially in public, lakini sisi ni wasanii wa Tanzania. Mimi nazungumza na watu wengi sana, so sio kila kitu tunachozungumza ni kuweka public, but nothing, hamna kitu ambacho mimi nadhani kinaweza kushindikana, kwa sababu sasa kisa nini tusifanye? Mimi when it comes to music, kila kitu naekaga pembeni, nadhani nauheshimu sana muziki, naheshimu sana mashabiki. Kwa hiyo demand ya mashabiki ambao wamenifanya nikawa HARMONIZE, siku akisema bana tunahitaji nyimbo bana na ufanye na kitu, why not? Tunahitaji nyimbo fanya na mtu fulani, au demand ya mashabiki zake maybe pia wakimuuliza kwamba tunataka nyimbo fanya na HARMONIZE, you say why not? Msanii yoyote, mimi sinaga noma, mimi nipo hivyo kwa sababu naamini kila mwanamuziki ana mchango wake ambao umenifanya mimi nikawa hapa. Yeah, ukisikiza nyimbo ya zamani kidogo inaitwa Niambie, Niambie, Tell Me Baby Love, ni inspired by wimbo wa Ali Kiba unaitwa Ni Kiss. Ni Kiss ni pesa sina, nini umenipenda, mapenzi hayaendi penzi bila ya matanuzi. So nikapata inspiration, nikaona okay, ni topic ambayo kila mtu anaweza akapenda, kwa sababu most of us ambao tumetoka familia za kimaskini tunapenda ni kulalamika kwa sababu maisha yetu sio mazuri. Kwa hiyo hata tukitelekezwa kwenye mapenzi Hisia za kwanza inakuwa ni zile bana, kaniacha mimi kwa sababu sina pesa. So I love it. Nikaona okay, it's a nice idea. Nikafanya. So kila mwanamuziki ana mchango wake mkubwa sana kwenye mimi kuwa Harmonize. Kwa hiyo sioni sababu ya kufanya wimbo na mtu yoyote. Na au haya maneno, ukisikia hivi watasema hivi, watasema hivi. Of course lazima tu yawepo ili maisha yaendelee, lakini personally mimi sijui kuhusu mtu mwingine, lakini mimi personally naonaga tu kwamba Konde Gang, Konde Gang is for everybody, Konde Boys for everybody.
Harmonize, la mwisho kabisa, sasa hivi umekuwa unazidi kuitetea nafasi yako ya CEO, kwa maana ya unazidi kuongeza investment kama unavyosema, zingine zinakuja, though zitakuja kimya kimya, lakini wengi sana wanatamani kufanya biashara na watu ambao wanawake zao, kwa maana wanajua kwenye mafanikio ya kila mtu, mtu wake wa pembeni ana mchango mkubwa sana.
Kwenye mafanikio ya kila mwanaume nyuma kuna mwanamke shupavu kabisa.
Kila mwanaume, hata mwanamke mume wake ana mchango kwake.
Kwenye mafanikio ya kila mwanamke sijui kuna mwanaume nyuma yake. Kweli kabisa.
Sasa Posh Queen ulisema utamuoa, lakini tunaona slow slow, unasema leo na nini na nini, ndoa ni lini? Watu tunatamani wepo Posh.
Kweli kabisa. Kweli kabisa. Swali lako ni very important na mimi I'ma be honest. Unajua sisi ni vijana. Unapokuwa kijana ndo wakati mgumu sana ku make a decision. Inakuwa ni ngumu kwa sababu unakuwa na a lot of options. Si ndio? Iwe ni mwanaume, iwe ni mwanamke. Lakini kama ulivyosema kwamba mimi ni kijana na baadhi ya makampuni pia wangetamani kufanya kazi na mtu ambaye yuko ameshakuwa amesha assure ni kwamba okay, yupo kwenye mahusiano amesettle. Ni kitu kizuri, lakini pia hata baadhi ya vyeo vya serikali huwezi kuvipata ukiwa haujaoa au haujaolewa. Kwa hiyo ni kitu kizuri. As mimi kwa miaka nilionayo naona kwamba ni right time, lakini nimepanda mlima mzito na hatimaye nimeutua leo. Najua nikiongea hivyo uncle atacheka hapa. Lakini tushavuka kuwa wapenzi out of excitement, tushavuka kuwa wapenzi tukawa washikaji, business partners, na kwa moja ama nyingine tumefika mbali kidogo. Kwa hiyo mniombee tu, lakini pia yeye pia muombee. Sisi ni vijana, kuna mambo vingi, kuna husdas pia, lakini pia nimegundua ukisema sema sana pia
Havifanikiwi.
umeona, kwa hiyo bora unyamaze tuone kwamba bwana join hapa. I love her so much, she makes me so happy and I'm cool, I'm okay. Mimi kijana but I love her so much, I swear that.
That's great.
Nimalizie, karibu.
Anthony.
Baadhi ya sababu ambazo zimenifanya kufikiria kwamba okay, naweza nikaja na kitu kingine ambacho kwa pamoja na ikawa ni fahari yetu kujivunia. Ni katika ni moja ni kuziunga jitihada, kuziunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais kutengeneza ajira na kuajiriana sisi wenyewe kwa wenyewe. Unaona kwa namna moja unawezaje kutengeneza ajira kwa wenzio, lakini pia unapofungua biashara nyingine tofauti na muziki, unapofungua biashara automatically utapata faida. Kwa kwenye faida it means kwamba utalipa kodi. Unapolipa kodi ndio unajenga nchi. Kuna miradi mikubwa kama SGR inakamilishwa, kuna madaraja huko Kibaha yanajengwa, ma flyover yanajengwa. Kwa hiyo kasema kabisa okay, nikitengeneza opportunity hii hapa ambayo itakuwa na moja ama nyingine itaingiza faida kwa sisi wote, lakini pia kutakuwa na watu ambao watakuwa wanafanya kazi katika hichi kimradi pia nao pia watakuwa wanapata faida na tutakuwa tunapata riziki ndogo ya kuchangia mchango mdogo kwenye jitihada za Mheshimiwa Rais ya kuijenga nchi yetu kwa spidi ambayo tunaihitaji. Kwa hiyo mtu yote ambaye atakayekuwa anacheza, ukiweka shilingi 1000 basi ujue kabisa kwamba ile 1000 unaotoa pia inalipa kodi pia, inachangia pato la taifa. Kwa ukiacha tu kwamba inarudisha katika jamii, lakini pia tunachangia pato la taifa ambao ni chanzo cha maendeleo yetu, ambazo ni chanzo cha kukamilisha miradi mikubwa yote ambayo tunaiona inaendelea. Kwa hiyo hilo lingine pia na la ziada zaidi, nyinyi ndio mmenifanya mimi nikawa Harmonize. Makundi ambayo nimeyataja na mengine ambayo sikuyataja, lakini ndio amenifanya mimi nikawa Harmonize. Harmonize ni mtu wa mtaani na huwezi kuutoa mtaa kichwani kwake. Kwa siku zote huwa nafikiria na naangalia kitu gani nifanye ambacho kitakuwa bora au kitakuwa na faida kwetu sote. Ningeweza kuwa balozi wa kampuni za betting tofauti tofauti nyingi, lakini kama nilivyotanguliza mwanzo, nilikuwa nataka nijue mpaka mtu wa mwisho kabisa anafaidika kitu gani, ili nikifanya nifanye better. Kuna lolote la kuzungumza? Vijana wa kusikiliza, tunahitaji busara zako.